Raila mifupa. Mimi ndio diehard wa Raila Amolo Odinga hii Kenya mzima. Oh, leo sina maneno mingi Mr. Speaker. Kuna tu vitu kidogo nataka nirekebishe niweke kwa line kwa sababu naona vijana wa Kenya wanapotea. Nimekuwa nikiwaambia hapa Mr. Speaker ya kwamba kura siasa inapikwa kwa jikoni alafu mnaletewa sitting room mjigawe. Kwa hivyo sasa hii naona vijana wengine wanakimbia kimbia hapa tao wenye hawajui Kiswahili, wanaongea tu Kikuyu na wamevaa kilemba kwa kichwa, wanasema ati Ruto sijui must go Ruto nini. Na mimi nataka kuambia Wakenya, siasa bado sasa hii inapikwa huku kwa jikoni. Tutaletewa 2027 kama siasa sasa imeiva, nyinyi mkule. Kwa sababu gani Mr. Speaker? Hii Kenya tumejua wenye wanaweza kuwa president na tumejua wenye hawawezi kuwa, na tumejua wenye watakuwa kwa debe na tumejua wenye watakuwa. Mr. Speaker, kwa hii election ya 2027 Mr. Speaker, mimi ukiniuliza wenye watakuwa kwa debe, mimi najua Raila Amolo Odinga lazima kuwe kwa debe, na ninajua Ruto lazima tu akuwe kwa debe, na ninajua Wajackoyah lazima kuwe kwa debe. Hao wengine sijui wenye watakuwa, hao wengine sijui. Kwa sababu gani Mr. Speaker? Saa hii majenzi nasikia wanaongea huku wanasema ati yo wanataka Matiang'i, wanataka Mbuta Lukanzu, sijui wanataka Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Na hii Kenya tunajua vizuri ndio win president ya 2027, ndio win president. Kitu ya kwanza unafaa kuwa na pesa. Siasa sasa hii bado. Umejua huu mnasifungu Mbuta Lukanzu ati Mbuta Lukanzu amechukua Kenya yote sasa hii. Na huyu Rigathi Gachagua sijawahi ona hata kampeni hapa Nairobi. Huyu jamaa anakuanga tu Murang'a, Kirinyaga, akienda mbali ameenda hapa mali juzi ameenda hapa kwa Anne Waruguru. Hapa sijui inaitwa aje. Hapa Kajiado, hapa nini? Narok.
Nini hiyo? Ni information.
Information.
Oh.
Information, yes.
Mr. Speaker, nimeshukuru sana kwa kunipea chance kama hii. Ndugu yangu MP mwenzangu anasema ati mtu wetu kutoka opposition ati anaendanga tu nini Mlima Kenya na Kajiado. Nataka kumwambie ni kama sometime ajui yeye anafuata Ruto peke yake. From tomorrow Western mzima tunapiga chini, tunaanza na Luanda, Kakamega mpaka Busia border. Hauna habari, jua hiyo.
So Ken was talking about the past.
Last si pass anasema hapo anajua sasa,
Wewe unaongelea present. Order, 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 order,
Mr. Speaker,
asikuja akasema
order.
hiyo ni maendeleo gani sasa?
Order, order, order.
na maendeleo ya Ruto hakuna.
Order, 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 order.
Sasa wewe tulia.
Hiyo nasema sasa ni gani?
Wacha tu nimalize.
Order, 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 order. Order, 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 Kim. Order. Kama umesikiza Ken, Ken amesema ya kwamba hakuna pahali penye Gachagua ashaienda beside hiyo hajasema hiyo ni past.
Hiyo sawa sawa, sawa. Kama ni pass kidogo, member, kama ni pass
Tuambie sawa, umekuja hapa, tuambie order, order. Vile umekuja hapa, tuambie Gachagua
Mr. Speaker,
sawa, pass.
alikuwa hapa, alikuwa hapa, alikuwa hapa.
Nyamaza, nyamaza, Mr. Speaker. Gachagua last month tulikuwa Mombasa, ukweli ama si kweli? Wakasema tukatoka Mombasa tukakuja Ukambani, tukatoka Ukambani tukarudi tena nyumbani kuchukua blessing Mount Kenya. Tukitoka Mount Kenya tulikuwa Bomet juzi, tukaenda Narok. Sasa kesho yani to Western, halafu tumalize na Kisumu one time.
Sawa sawa.
Ama ni aje ndugu yangu?
Asante sana Mr. Speaker. Umejua hii siasa ya Kenya huwa tunaijua. Hii siasa ya Kenya hii hata inisumbuangi. Kwa sababu Songa Songa anasema sahi ati Mbuta Lukanzu ataenda Vihiga, aende Kakamega, alafu aende Kisumu. Mr. Speaker, kuna tu vitu sitaki kuongea hapa. Lakini Mbuta Lukanzu akienda huko nini? Akienda Western, arudi bila gari yake kuvunjwa center ball, huyo mtu atakuwa amefanya kazi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu gani nasema hivi Mr.
Order, order, order.
Speaker?
Order, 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 order.
Mr. Speaker, UDCP.
Bwana, bwana kwa nini wewe? Bwana mwache kuweko. Order, order, order. Ken, Ken.
Mr. Speaker,
Order, order, Ken. Usiende kwa hiyo lugha ya Gachagua. Hiyo ni kuincite. Avoid incitement.
okay, mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Kama Rigathi Gachagua ataenda Western Na arudi vizuri.
Order, order.
Kama Rigathi Gachagua ataenda Western akaribishwe vizuri, aende Kisumu akaribishwe vizuri, mimi sina wasiwasi. Wacha tu aende, kwa sababu ni Mkenya na ako na ruhusa ya kuenda huko mahali anafaa kuenda. Lakini kitu nilikuwa nataka niwaambie ni moja, siasa inapikwa kwa jikoni na mnaletewa mkule. Kwa sasa hii hao wenye mnasemanga wote watasimama 2027, mtaona maajabu Kenya, kwa sababu sisi tunajua hao kabila ambayo inaitwa Kikuyu hawataki Raila na hawataki Wajaluo. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi kama mtu mwingine atakuwa president. Kama Matiang'i anaweza kuwa president, miwa inapiganga kura, mimi niko hapo, nitamsupport. Kama Natembeya atakuwa president, mimi niko hapo. Mimi mtu mwenye sitaki akuwe president ni hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Na mimi nataka kusema kabila ingine yenye sitaki kuwe president ni huyu mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu sijamtrust. Nasikia anaitwa nini? Anaitwa nini? Anko, sijui anko sijui nini wanaitwa hapo. Sijui makuzo. Kwa hivyo huyo mtu sijamtrust. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ikifika 2027 Mr. Speaker, mtakuwa mnaona Ruto anasimama president na watakosana na Raila. Si kukosana tu wamekosana kimaksudi, lazima tu wakosane. Ndio Raila rudi kwa hii kambi ya kina Gachagua. Umejua Raila kila mahali akienda na koroga, aende kwa kina Gachagua, alafu Raila demand ya kwamba mkitaka hii kitu endelee vizuri, mimi ndio nakuwa president. Yes. Alafu Mr. Speaker, Mr. Speaker, oya, order, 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 order.
Order, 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 order.
Order, order, order.
Order, order.
Order, order. Order. Mimi nataka niwaambie ikibaki one year to election, Raila lazima tu akosane na Ruto. Na utasikia wamekosana, wanatusiana mganga mwizi, mganga mwizi, kumbe ni njama. Alafu Raila toke huko aungane na huyu koti kubwa hii. Wakishaungana Rigathi Gachagua, Raila aseme ndio tuwin huyu jamaa, ndio tuwin huyu jamaa, wacha mimi ndio nisimame president. Rigathi Gachagua kuwe deputy wake. Aya, Ruto atakuwa amebaki peke yake. Ruto akibaki peke yake, huyu mtu mwenye hana kura huyu Kalonzo Musyoka atakimbia aende huko, huyu Matiang'i wa Gen Z atakimbia aende huko. Ruto atawaambia waacheni mimi nimalize term yangu, alafu niwawachie Matiang'i. Matiang'i akuwe deputy wa Ruto. So ukipigia Raila, atunapigia Gachagua, hapo ndio sasa tutakuwa tumekupata vizuri kabisa. Hapo ndio sasa tutakuwa tumekupata head on kichwa. Na ukipigia Ruto hiyo tutakuwa tumebet double chance. Home or draw. Na ukijaribu upigie na nini na kimbia huyu na kimbia. Hapo sasa ndio utakuwa umetupea home or away double chance. Kwa hivyo mimi najua 2027 deal ishachorwa. Mjaluo lazima kuwe kwa serikali, Mluya lazima kuwe kwa serikali. Ile kabila ambayo haitakuwa kwa serikali najua ni Kikuyu peke yake, na hiyo ndio maombi yetu sisi kama Wakenya. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu hii, Mr. Speaker, mara mingi hapa wamekuwa kwa serikali, wanatuambia ati oh, sisi tunakula nyama, nyinyi mnasikia harufu. Raundi hii sisi pia kama Wajaluo, sisi pia kama Waluhya, kama Wakisii.
Order, order. Ken, endelea.
Haya,
Information gani unataka?
Tuko sawa, Waluhya tuko hapo.
Asante sana Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, mi nataka tu kuinform member ya kwamba akiongea aseme yeye kama Ken Nywele Sauce sio Wajaluo Mr. Speaker, ama Luo. Na mimi siwezi piga siasa ya ukabila.
Eh?
Yes.
You are a Luo.
Ama Luo.
Si juzi ulisema hapa wewe ni
Ama Luo ndio maana ambia Ken Mr. Speaker. Aache kusema sisi kama Wajaluo.
Oh, sawa.
Aseme yeye kama Ken Nywele Sauce.
Sawa.
Mr. Speaker, huyu member anaitwa nani?
Ama kama Speaker.
Order, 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 order. Excuse me. Order, order. Sawa, sawa. Order. Wewe unakuja kusema nini? Nani?
Nasema hivi, mimi kama usiku wa manane, si watu walijiungana wakasema azimio la umoja kuunganisha Wakenya. Sasa wewe unataka kudismantle. Who are you?
Ulikuwa na point.
Order, order, order.
Bwana Speaker, through your leadership, and this is a note I'm coming to pass, particularly leaders wa hapa, you are becoming more hecklers than any other thing. We said we need a debate, not an argument. If you want to argue, then he will be speaking and you respond wherever you are. That is argument. But debating, give him time. Let him deliberate all he needs. Then you come and counterattack. If you feel that you have called lawyers and you as an individual lawyer, you disagree, can you carry up your hand?
Yes.
Then come and disagree here. But this issue of heckling, and I'm seeing it's from notorious people, I think when you are denied chance, it will be my order. Because we want this parliament to be a debating parliament, not a group of fools arguing aimlessly. Thank you, Mr. Speaker.
A group of fools.
Oh, Mr. Speaker,